Platforms that I sit in. This is what I'm going to see. Jana usiku niliona Samir alikuwa amefungua live kutusi Kiki. Ai Kisasi, good to see you. Alikuwa amefungua live kutusi Kiki. Samir, nataka utusi Kiki kila siku. Sawa sawa, acha nikupigie makofi. Kama inawezekana Samir, saa yote umefungua live, fungua utusi Kiki, umtusi asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Ukiamka unamtusi, jioni unamtusi, lunchtime unamtusi. I am very happy that Samir anatusi Kiki. I am very very happy kwa sababu Kiki made that bed so she should lie in it. Sawa sawa. I love it every time. And I've told you guys kila siku, every time you associate and make a deal with the devil, you will dine with the devil. Sawa sawa. Kila siku nataka umtusi, ukiamka asubuhi unasema ni pombe. Nataka umtusi, ukiamka asubuhi unasema ni content. Umtusi kila siku kabisa. Unasikia? Usisokose kufanya hivyo. That is wonderful. The job you are doing, I love it. Unasikia? Mtusi na umchambe kabisa na umrarue kabisa. Every time ukiamka Samir, nimekuencourage. Ukiamka asubuhi unacharaza Kiki properly. Wacharaze pamoja na wazazi na kila kitu yao. Usikose. Samir, umesikia? Don't you ever fail to do that to Kiki because Kiki is the person you married. Sawa? Glow alivaa nguo ya harusi lakini ulikuwa umeoa Kiki. Kiki ndio bibi yako, kwa hivyo mcharaze properly. Tumeelewana? Don't ever stop charazaring Samir na ni Kiki. Kila wakati Samir, nimekuencourage ukiamka asubuhi ucharaze Kiki properly na uingize kila kitu na relatives wake wote because how are we okay? And nilisema if this, every time you are okay with an abusive man, my friend, an abusive man will come to eat you up. That is what is happening now. Now, watch this space, guys. Munaona huyo Samir atatesa Glow, atacharaza Glow na Glow akishateswa, Glow atakuwa anafungua live kutusi Kiki pia. Hebu tucheke, wonderful news. So Kiki atatusiwa na familia mzima, mnasikia? So ni Samir is just preparing Kiki for what is yet to come because unajua nini, Samir akitusi Kiki inamaanisha Glow naye hana amani because Glow ukimwona pale anakaa kama statue. Ukimwona Glow anakaa kama statue, she doesn't look normal hata ukimwangalia na vitu zenye anafanya na vitu zenye anasema. Ama mnataka niwaoneshe vile anakaa? Doesn't look normal. Mnasikia? That is what usually happens when you take a young girl that has gone through trauma, instead of helping her go through therapy, you make her somebody's wife. You make a young woman mwenye amepitia trauma, amepoteza mtoto, akakuwa in a relationship threesome na wakina Hannah Benta, miguu zilikuwa zinashikwa, wamekuwa recorded uchi na ako na trauma zake, but then instead of you helping this girl through a path of healing so she can find herself, unamtafutia mwanaume, na ule mwanaume unamtafutia ni ratchet, yani the lowest bottom of the barrel wa TikTok ndio ulimtafutia. Alafu isitoshe unamtafutia, unampangia harusi, unailipia harusi, unafanya kila kitu na hela zako, which means you are selling your sister to the devil. You are putting your blessing on what? An abusive marriage, abusive union. So mimi ile chai yenye sahii nina concentrate nayo, sijawahi concentrate kwa Samir, lakini sahii kwa sasa nitakuwa na concentrate kwa Samir na nimefurahia sana, sawa, because Kiki mwenyewe anajua vizuri ya kwamba hata Samir akioa Glow hawezi akamleta hapa Marekani. Samir mwenyewe anaishi kwa shared accommodation America, hana kazi, atasaidia Glow namna gani? Jameni, nyi watu, hata kama mnajifanya eti nyinyi mnasema mko sister for sister, ni aje dada yako mwenye ambaye anaishi vizuri, ameoleka vizuri, anaelewa Marekani, anakuintroduce kwa mwanaume mwenye hana kazi, ako na criminal record na amekuwa akibakana na wanawake na kuanika wanawake hapa uchi. Huyu ni mwanamke anakupenda? Is that a person that cares for you? Mkitaka kujua Glow ni delulu. Unaona? You cannot say that that's a person that cares for you. No way. You can't. No, tuacheni kujifanya hapa. Unaona? Hampendi dadake. So kwa sababu hampendi, wacha sasa Samir afanye kazi vile inafaa.
Mimi kwanza nafurahia Samira akifungua live acharaze Kiki kila siku, jioni, lunchtime na supper. Hivyo ndio vile itakuwa. Basi Samira akimaliza kumcharaza dada yake, kwa sababu atachoka na abuse, dada yake pia atakuwa akifungua live akilia, akicharaza pia Kiki. Kiki atacharazwa na watu wawili, two in one. Hivyo ndo vile itakuwa. Na mimi nimefurahia because you reap what you sow. When you create a bed and you create a system where patriarchy thrives, when you create a system where there is a clearly an abusive man. Guys, nani anaweza kusema? Hebu mniambie hapo kwa comment section. Kati yenu nyinyi mko Let's be honest, comment section yangu mko hapa watu 1 point something. Tell me how many of you can agree to be Samir's wife out of the ladies here? Nani anaweza kukuwa bibi ya Samir hapa? Hebu tuangalie. Let us see. Is there anyone? Tusome comments. Mbona mtaki? Hebu niwapandishe mniambie tukiendelea. Mkuja hapa mniambie kwa nini hamwezi kuwa nini mabibi za Samir. Unaniambia why na unashuka. Yes, just come and tell me why you cannot be Samir's nini. Thank you guys. Unakuja na unaniambia alafu nakushusha. Ehe. Why you cannot be Samir's eh. Aya, tuanze na Tala.